To us to show us the way. Unaona? Sasa hapo anyway tulipata wanaimba hivyo. So unapata kwamba nyimbo zingine hazinanga utukufu ndani. Anakaanga tu anacheka. Sasa ona Eunice, sasa ona Eunice anaimba. Sasa mimi ndio njia, lakini anasema mimi ni. So Yesu hakuja kutuonyesha njia. Yesu alikuja kama njia, akiwa njia, yeye ndio njia. Maana anasema I am the way, the truth. No one comes to the Father unless amepitia kwangu. So mimi ndio mlango. So anyway, Jesus is the mediator. Yeye ndio mpatanishi. So this one emphasizes Jesus' role as the perfect sacrifice who through his death on the cross made the new covenant possible, offering complete forgiveness and reconciliation with God. Now, Yesu Kristo anapokuja, anapokufa msalabani, anakuwa ndio dhabihu ya mwisho ya kumwaga damu. Sasa mambo ile kuchinja kuku, ya kuchinja kuku na kondoo kwa madhabahu na kwa hii vitu kama hizo, ataenda leta kuku mweusi. Unajua sheria ilikuwa limited as in ukifanya kosa wanakuambia lete mbuzi asiye na shida yoyote, asiwe kilema, asiwe nini. Unapata kwamba damu hiyo haingeweza. But Yesu Kristo anapokuja kumwaga damu katika msalaba, hiyo ndio inakuwa the final sacrifice and the perfect sacrifice. Maana alifanyika dhambi. Yeye hakutenda dhambi. Yesu hakutenda dhambi, lakini alifanyika dhambi ambayo mimi nilikuwa nayo. So akawa mbadala wa mimi kukufa. Kile kifo Yesu alikufa, hicho kifo ndio ilikuwa mimi na wewe tukufe. Lakini kwa sababu ya New Covenant na Genesis 3 verse 15 to 16, I'll put enmity between your offspring and the seed of a woman. A woman. Mungu anahubiri Injili akisema nitaweka uadui kati ya kizazi cha nyoka na mbegu ya mwanamke. Mbegu ya mwanamke ni Yesu Kristo. He is the only guy ambaye alizaliwa pasipokuwa na baba wa dunia. Sitaki kuongea mbaya mtoto wako hapo. So unapata kwamba Yesu Kristo ndio the perfect sacrifice. Kwa kupitia kifo chake, there is no salvation without the death and resurrection of Jesus Christ. That we celebrate. Ukisikia mambo na Pasaka nini, it's all about kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Very important katika salvation. And when we believe it, then we have the new covenant in us. The work of the Holy Spirit. Kazi ya Roho Mtakatifu. Here it highlights that the Holy Spirit is the key element of the new covenant. Roho Mtakatifu yeye ndio ile key element. Waswahili mko wapi? Yeye ndio ile kipaumbele, kitu kubwa katika hali ya Agano Jipya. Yeye ndio mtu ambaye kwamba ni wa maana sana katika Agano Jipya. Holy Spirit ni mtu, sio kitu. Hii maneno tunasemanga ati nilikuwa nimelala tu, kitu kingine ilikuja ikaniambia nisiibe mboga. Kitu kingine ikaniambia niende church, kitu kingine inaniambia nisiende. Sasa imagine unatusi roho. Ile unasemanga inaniambia niende church, huyo ndio Roho Mtakatifu. Sasa unamuita kitu na ni mtu. Sema mtu mwingine akaniambia, mtu mwingine ananiambia niende, mwingine ananiambia. So Roho Mtakatifu ni mtu. He is the third person in the Godhead. Maana we have Father, Son and Holy Spirit. But wote ni Mungu. Wana share the attributes, wana share tabia na sifa zote. Kwa umoja hakuna siku watakosana. The work of the Holy Spirit, it highlights the Holy Spirit as the key element of the New Testament. Yeye ndio mtu wa maana katika effectiveness ya Agano Jipya. Dwelling within believers.
Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu. Anaishi ndani mwetu. And empowering them to live a righteous life. So Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu, anayetuwezesha kuishi maisha ya haki, maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Roho Mtakatifu tunahitaji. So mtu ataniuliza, na sasa huyu Roho Mtakatifu nampataje? Nilishasema wakati unamwamini Yesu Kristo, unakiri, unaamini kwa moyo, unakuwa umeokoka. So unapookoka immediately Roho Mtakatifu anaingia. Na kuanzia wakati huo anaanza kudwell ndani yako, akikuonyesha njia, akikufundisha. Ukitaka kufanya kitu mbaya unasikia niende nisiende. Sasa kitu mbaya kama unataka kufanya nisiende, hiyo ndio sasa anakuwa Roho Mtakatifu anakuambia usiende. Lakini anapingana na yule mtu ambaye sasa ni wewe. So sikiza huyo ambaye anakuambia usifanye. Hiyo ndio anakuwa Roho Mtakatifu. So anatufanya tunaishi maisha ya utakatifu. Aha, that is the work of the Holy Spirit. Na pia anatuguide wakati tunasoma Injili, wakati tunasoma Biblia, wakati unafungua Biblia ukitaka kusoma, omba kabla usome, omba Mungu akuwezeshe Roho Mtakatifu ambaye ako ndani mwako afanye nini? Aweze kukuelimisha, kukuangazia, to illuminate, illuminate in you, kuangazia. Sio Illuminati. Illuminate ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha nini? Kuangazia katika hali ya kiroho. The inward transformation, mabadiliko ya ndani, mabadiliko ya ndani. Sasa haya mabadiliko ya ndani yanafanyika aje katika New Covenant, Agano Jipya? It explains how the new covenant is not just about external rules, but involves a transformation of the heart where God's law is written.